Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ataja Al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani alipokuwa akizungumzia zile siri ama zile maratibu dua, zile levels ama steps ambazo kwamba mwanadamu yatakaniwa azishike wakati yamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukizingatia tuko katika mwezi wa Rajab, Shahrullah Alharam. Rajab ni mwezi mtukufu wa Mwenyezi Mungu, mwezi wa Rajab, mwezi ambao kwamba tumesisitizwa sana sisi, huu ndio mwezi wa kuzidisha dua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhiki zetu tulizokuwa nazo. Na ni nani ambaye kwamba hana dhiki? Kila mtu ana balaa lake, tumezidiana tu katika matatizo. Kwa hiyo ataja Imam Ibn Taymiyyah na baadhi ya wanazuoni pia wamelitaja hili, watuambia maratibu dua arbaa, zile steps za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nne. Akitaja step ya kwanza asema an yuthniya ala Allah, an yuthniya al-abdu ala rabbih, ni mja kuleta sifa na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana utaona baadhi ya wema na baadhi ya wazee wetu wana baadhi ya dua ambazo kwamba utaona zote amsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baadhi ya ulama wasema hapa ndo wakati wa kusema ya Allah badala ya kusema amin. Utaona baadhi wasema Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya arhamar rahimin wa ya rahimal masakin. Ikawa waleta dua zote hizi wamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma antal awwal, Allahumma antal akhir, na dua zote Allahumma antal wahid al ahad al fardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, na dua zote ambazo kwamba ni maurudi zimekuja mauruda ambazo kwamba za msifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Step ya pili wanatueleza, watuambia ni mja an yadhkura al-abdu dha'fahu, ni yule mja ataje udhaifu wake. Wakati wa Mwenyezi Mungu taja udhaifu wako. Kwa mfano mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mara ngapi ya Rabbi nimekukosea na kukata tamaa na mimi? Ni mara ngapi ya Rabbi nimekuwa ni mwenye kuzidi kuzidi katika madhambi na wala huku nitweza huku nitenga. Falakal hamdu, ni vingapi ya Rabbi umenipa na nimekuwa mtovu wa shukrani kwako wewe. Falakal hamdu, mimi ana alfaqiru ana almiskin baina yadaik, ikawa ni kutaja ule udhaifu wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Martaba ya tatu watuambia an yadhkura mas'alata, an yadhkura al-abdu mas'alatahu, ni yule mja sasa pale baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu, baada ya kutaja udhaifu wake mbele ya Mwenyezi Mungu, sasa pale ndio wakati ambao kwamba mwanadamu yatakaniwa awe ni mwenye kutaja yale maombi yake ambayo kwamba alikuwa ameazimia. Anayetaka mke, huo ndio wakati. Anayetaka dawa, pozo, huo ndio wakati. Anayetaka sahali, anayetaka saada, huo ndio wakati. Anayetaka na kutaka, hapo ndio wakati ambao kwamba wamimina shida zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na level ama step ya mwisho ya nne wasema an yakhtima bisalati wassalami ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni amalizie kwa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana utaona hususan sisi watu wa tariqa, namna tulivyofundishwa katika tariqa zetu, kila ukimaliza dua utaona sisi usema wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa shukran jazakumullahu khair.